Kwa mwezi Disemba, wakati tunakusanya kodi tulipaswa tukusanye trilioni 3 na bilioni 465, lakini kwa uhiari na ushirikiano walionao walipa kodi tumeweza kukusanya trilioni 3 na bilioni 587. Hiki ni kiasi kikubwa kukusanywa na Mamlaka ya Mapato toka TRA imeanzishwa. Mara ya mwisho tulikuwa na rekodi mwaka jana Disemba, tuliweza kukusanya trilioni 3 na bilioni 50. Leo tumekusanya trilioni 3 na bilioni 587. Huu ni ufanisi wa 103% na ukuaji wa 17%. Ni kiasi kikubwa sana. Kwa hiyo tuna kila sababu ya kuwashukuru walipa kodi. Lakini wakati tunamaliza nusu ya mwaka, napenda kuwafahamisha walipa kodi kwamba kwa muda wa miezi 6 tumefanikiwa kukusanya jumla ya trilioni 16 na bilioni 528. Kati ya lengo la kukusanya trilioni 15 na bilioni 778. Hiki ni kiwango cha ufanisi wa 104%, na tukifananisha na mwaka jana tuliweza kukusanya trilioni 13 na bilioni 917. Kwa hiyo tukikompea na trilioni 16 na bilioni 528 ni ongezeko la 18.7%. Hiki ni kiwango kikubwa kufikiwa toka TRA imeanzishwa, lakini kipekee kwa miezi yote 6 tumeweza kukusanya kila mwezi zaidi ya tulichopangiwa. Tumeweza kila mwezi kukusanya zaidi ya 100%. Hii nayo ni rekodi ambayo tumeweka. Kwa hiyo tuna kila sababu ya kuwashukuru walipa kodi pamoja na viongozi wetu. Lakini muhimu zaidi, tukifananisha miezi 6 ya Julai mpaka Disemba 2020 kabla Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan hajaingia madarakani, tulikuwa tumekusanya trilioni 9 na bilioni 242. Sasa tukifananisha na sasa kipindi hicho hicho tumeweza kukusanya trilioni 16 na bilioni 528. Hii maana yake toka Mheshimiwa Rais ameingia madarakani kuna ongezeko la ukusanyaji kodi la 78% kwa kipindi kinachofanana. Kwa hiyo tunawashukuru sana walipa kodi kwa mchango wao wa kulipa kodi kwa hiari, lakini muhimu zaidi tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa uongozi wake. Yeye ndio aliprovide direction kwamba kodi zikusanywe vipi, zisimamiwe vipi, na TRA tumekwenda kutekeleza. Moja ya vitu alivyotuagiza ni kwamba lazima tujenge mahusiano na walipa kodi, lazima tutatue matatizo ya walipa kodi, lazima tu facilitate businesses. Na nishukuru wenzangu na watumishi wote wa TRA tumeweza kutekeleza hayo na kwa kiasi kikubwa yamesaidia sana kufikia ufanisi ambao tumefikia. Kwa hiyo hiyo ni sababu ya kwanza, lakini sababu ya pili ni ufanisi sasa wa TRA na watumishi umeongezeka sana. Weledi umeongezeka, customer care imeongezeka, lakini matumizi enforcement kwa wachache ambao walikuwa hawatimizi wajibu wao na wenyewe umeongezeka sana. Matumizi ya mifumo na yenyewe yameongezeka sana. Ubunifu nao wenyewe umeongezeka.
Mnajua tumeanzisha na ofisi ya High Net Worth Individual, lakini pia na tutaanza immediately kutumia mwezi huu January, tutatumia mifumo mipya ya TANSIS ambayo itakuwa inasomana, lakini tutaanza kidogo kwenye motor vehicle kutumia mfumo wa IDRAS. Haya yote pamoja na kuwasikiliza walipa kodi kila Alhamis. Wenyewe mmeshuhudia tumekwenda kuwasikiliza Disemba, na sio tu Disemba, tutaendelea kuwasikiliza. Yamefanya efficiency ya TRA kama chombo cha kukusanya imeongezeka sana, na yenyewe imechangia katika kukusanya kodi. Lakini lingine ni mazingira ya biashara yameimarishwa sana. Ukiona wawekezaji wameongezeka, ambayo inaongeza tax base pia, lakini pia hata uingizaji wa mizigo kwa kuwepo kwa Adani pamoja na DP World umechangia sana kuongezeka kwa makusanyo ya kodi. Kwa hiyo hii nayo ni sababu kubwa ambayo imechangia tufike hapo. Lakini pia mashirikiano na viongozi wa wafanyabiashara, mashirikiano na walipa kodi wenyewe. Nina furaha kusema kodi ya Disemba ambayo tumeweka records ya trilioni 3 na bilioni 587 tumeikusanya kwa pamoja kati ya TRA na walipa kodi, na wao wameshiriki kutafuta namna ya kuhakikisha kodi inakusanywa. This is the spirit ambayo Mheshimiwa Rais amekuwa akiitaka na ambayo tumekuwa tukienda nayo. Nataka niwaahidi walipa kodi kwamba katika kipindi kinachokuja tutaimarisha sana mifumo yetu ya usimamizi wa kodi, lakini tutatekeleza maagizo yote ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, lakini pia tutaendelea kusimamia matumizi sahihi ya EFD pamoja na ETS, na kwa wale wachache ambao wanagushi, tunaendelea na utaratibu wa kuwabaini na kuchukua hatua za kisheria ikiwemo kuwapeleka mahakamani. Lakini tutaendelea kufanya uchambuzi wa kodi za ajira. Tutaendelea kuwafikia walipa kodi kwa kufungua service centers na ofisi zetu. Tutaendelea kuongeza watumishi ili huduma zitolewe vizuri zaidi. Na mwisho tutaendelea kuwasikiliza walipa kodi kwa karibu ili tuweze kutatua changamoto zao na wao waendelee na biashara. Baada ya kusema hayo, nirudie tena, namshukuru sana Mheshimiwa Rais, nawashukuru sana walipa kodi kwa kushiriki na sisi kukusanya kodi. Niwashukuru viongozi wengine ambao tumeshirikiana nao, akiwemo Mheshimiwa Makamu wa Rais, Mheshimiwa Waziri Mkuu, Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu, waziri wetu wa fedha pamoja na timu yake, pamoja na bodi ya TRA ambao wamekuwa wakishiriki kutupa miongozo na kuweza kufikia haya malengo. Mwisho niwaambie kiasi tulichokusanya cha bilioni trilioni 16 na bilioni 587 ukifananisha na lengo la mwaka la trilioni 30 na bilioni 4, ni sawasawa na makusanyo ya asilimia 55. Tukienda hivi na kama hakutakuwa na shock zozote kwenye uchumi na ufanisi ukaendelea kuwepo, nataka niwahakikishie kwa pamoja na walipa kodi tutafika lengo la mwaka la kukusanya trilioni 30 na bilioni 4.